Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam.
Salatu rabbi wa salamu
Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mengi yamezungumzwa na mkurugenzi wa Raudhwa Crew Alhaji Abdul Rashid Sharif. Yalitosheleza sana, lakini ameona si vyema na sisi viongozi wa Bagamoyo pia tuzungumze katika hili. Kwanza tunamshukuru na yeye kwa kutukumbuka kwamba tupo na ndio walezi wa mambo haya ambaye anataka kufanyika tarehe 22 kama sijakosea, ni siku ya Ijumaa, na kulifanya jambo hili kwanza bure. Watu washazoea mambo haya, ni lazima kuchangia, lakini nimejua hikma yake ni nini, kwamba ni jambo jipya, watu wanatakiwa walizoee. Jengine, mimi nisiwe mzungumzaji sana, kikubwa kwamba mimi niwaalike mashehe wenzangu wote wa mji huu wa Dar es Salaam na nje ya mji huu wa Dar es Salaam kuja kuhudhuria katika hafla hiyo na kuona vipaji vya vijana wetu, lakini pia kwa wale walimu wanatakiwa waje kwa wingi, kwa sababu siku hiyo kutakuwa katika ukumbi huu kuna walimu wa walimu waje kuchota. Ni jambo ambalo hatuwezi kulikataa. Kina Mzee Muhia wametoa watu wengi sana katika fani hii ya uimbaji, katika fani ya usomaji wa Qur'ani. Kina Ustaz Shaban Harun, hakuna mtu asiyemjua. Hawa wote wametoa watu wengi, kina Maalim Salum almaarufu X. Ukimtaja X Dar es Salaam kila mtu anamjua X ni nani, na ni kweli X, kwa sababu mkiwa kwenye shughuli mnaweza mkasoma alafu yeye akatoka na kitu kimoja cha ajabu sana, alafu shughuli ikawa imeishia pale pale. Hawa ndio watu wa Bagamoyo na ndio walimu. Hakuna mtu ambaye anapinga hilo. Anayepinga basi huyo atapinga kwa chuki tu na vitu vingine, lakini kubwa tuje tuchote bado, kwa sababu wazee wapo hawa, tuongeze vitu. Hawa ndio wameongeza ladha. Hatusemi kwamba katika miji ya Dar es Salaam hakukuwa na waimbaji, walikuwepo, lakini hawa walikuja kuongeza na wakatia ladha ambazo mahala pengine hazipatikani. Alizungumzwa Koba hapa, Sharif Koba. Koba asili yake ni kwa Maalim Kidodi. Maalim Kidodi ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ramia, naye pia Mungu amrahamu, ambao hao wamechukua kwa Kidodi. Alikuwepo pia Maalim maarufu Gundum, nafikiri watu wanamkumbuka mtu huyo. Ni katika hao hao kutoka katika chimbuko hilo la Bagamoyo. Sasa niseme tu kwamba kubwa watu tuhudhurie kwa wingi. Mkurugenzi hapa hakusema idadi, yeye amekaribisha watu. Kwa niseme na mimi watu wahudhurie kwa wingi, mje muone ladha hapa zinazotoka na madoktora hapa kina Muhammad Muhia. Hawa ni wasomi pia katika mambo haya, wamechuma chuma kwa wazee, lakini pia wameyasomea haya mambo. Kwa hiyo wana uwezo nao wa juu sana. Na Na jambo lilizungumzwa kuhusu hiki kikundi. Hiki kikundi ni kweli kilianza kwa udogo sana, na mkurugenzi Alhaji Sharif alinifata kabla ya kuanzisha, akaniambia bana, nina jambo nataka nilianzishe. Mimi sikumpinga, zaidi ya hapo nilimpa hope, yani nilimpa moyo katika hili jambo, na ni jambo ambalo ingelikuwa si vyema jambo hili, mambo ya vikundi yaanzishwe sehemu nyingine alafu Bagamoyo hakuna, ni ingekuwa vichekesho vikubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemtanabahisha Sharifu kwamba kuanzisha hiki kitu ili nayo Bagamoyo ionekane, sio kuonekana kwa maana nyingine. Bagamoyo imeonekana muda mrefu sana, toka huko dahari na dahari, lakini ionekane kwamba imeanzisha naye jambo kwa ajili ya vijana wa sasa. Lakini kingine nitoe neno tu kwa vijana wa sasa hivi, kina Mzee Muhia, kina Maalim Shaban Harun na wengineo, hao walifaulu sana kwa sababu walikuwa wanatawadhu, walikuwa wanyenyekevu kwa walimu zao, kwa mashehe zao, ndio maana walipata. Walikuwa wakienda hawa, kwa historia tunazozipata, wakienda katika maulidi, shekhe anapowaambia kaeni, wanakaa hapo hapo hata kama jamvi hakuna. Sasa kuna ardhi nyingine zina dongo la hatari, lakini wanakaa. Athamini mtu kanzu, athamini nini, anathamini kauli aliyoambiwa na kiongozi wake, kaa, na wanakaa. Na walikuwa wakikaa kwenye shughuli, si watu wa kunyanyuka nyanyuka kama tulivyo sasa. Vijana tukikaa katika shughuli, basi huyu unamuona kanyanyuka, au mwingine amefika kwenye shughuli na madrasa ipo, anakaa pembeni kwanza mpaka asikie madrasa yake inatangazwa, inasoma, ndio anakuja. Sasa hii sio heshima ambayo hawa waliishi nayo. Hili neno napenda sana kulisema mara kwa mara kwa vijana wetu. Unyenyekevu ndiye uliowanyanyua hawa mpaka leo wanazungumzwa. Unyenyekevu ndio unaowatangaza hawa. Kuna sehemu mpaka sasa tunakwenda tunaulizwa, hivi mzee Muhia yupo? Watu bado wanamkumbuka. Maalim Shabani yupo? X yupo? Bado wanawakumbuka. Lakini walikuwa hawachagui shughuli, kwamba shughuli fulani nitakwenda, shughuli fulani siwezi kwenda. Na hiyo au hekima hiyo aliichukua sana kutoka kwa shekhe wao. Shekhe wao alikuwa Shekhe Muhammad bin Sheikh Ramia, alikuwa hachagui shughuli. Yeye mpaka za kutoa watoto za vichochoroni alikuwa akienda. Hatazami shughuli hii ya nani. Mzee Muhia hawa hapa shahidi wapo, hatusemi kwamba tunazungumza vitu tu. Walikuwa wanakwenda hizo shughuli zote vichochoroni humo, mtoto anatolewa, sijui shughuli za hakika, sijui shughuli za zote walikuwa wakienda. Hilo ndio lilowafanya hawa wazee wamefaulu katika hilo. Na wahusia vijana wetu wa Raudha Crew juu ya hilo, tuwe nalo hilo. Sherifu mkurugenzi anapowaambia kuna shughuli pale Mangesani iko ndani ndani, twendeni jamani, inabidi muende mkafanye. Kifanya hivyo mtafaulu na majina yenu bado yatakuwepo. Mwenyezi Mungu awezeshe katika hilo. Lakini la mwisho, japo haliingiliani na hili, lakini ni moja ya Bagamoyo vile vile. Tunawaalika katika maulidi yetu, maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad ambayo itakuwa tarehe 4 ya mwezi wa 9.
Sallallahu alaihi.
Maulidi hii maarufu na mpaka mwaka huu itakuwa imetimiza Sina kumbukumbu vizuri, lakini yenyewe hii maulidi ilianzishwa na Sheikh Ramia mwaka 1890. Hii maulidi tunayoendea tarehe 4 ya mwezi wa 9, Sheikh Ramia mwenyewe ameianzisha 1890. Kwa hiyo tutafanya hesabu sisi wenyewe tujue mpaka mwaka huu imechukua miaka mingapi. Lakini asili pia ya maulidi hii watu wengi hawajui nini ilitokea mpaka asili ikawa Sheikh Ramia ameweka hii maulidi. Sheikh Ramia pale Bagamoyo yeye alikuwa liwali. Watu wa zamani wanajua liwali kwa sasa ni nani. Wakati huo wa Ujerumani alikuwa akifanya kazi, lakini Sheikh Ramia alikuwa mkulima. Alikuwa mkulima wa miwa, mkulima mkubwa sana, na ilikuwa miwa hii akitengeneza sukari ile ya madonge inaitwa sukari gulu. Watu wanaijua wale ambao wameitumia. Sasa alikuwa akidunduliza pesa zake kidogo kidogo ili aweze kwenda kumzuru Mtume na kufanya ibada ya hija. Ameweka pesa zake kidogo kidogo, zilivyotimia kabla ya safari siku 4 mbele, alijiwa na Mtume Muhammad usingizini, akamwambia hii pesa ulioiweka kwa ajili ya kuja kunizuru na kufanya ibada ya hija, basi ifanyie mazazi yangu hapa hapa kwako, ifanyie mazazi yangu hapa kwako, alafu sisi hija tutakupeleka. Sheikh Ramia alikwenda hija, alikuwa akionekana yupo katika ibada ya hija na Bagamoyo alionekana. Ndio maana kuna bwana mmoja alitunga yeye katika kasida za dhikiri, akasema Sheikh Ramia amekwenda hija kwa karama. Kwa hija alionekana na huku Bagamoyo alikuwepo. Na akaambiwa katika ndoto yake hiyo na Mtume, akaambiwa kila atakayekuja hapa katika shughuli hii basi awe na imani kuwa amekuja kule Madina kunizuru mimi. Sheikh Omar Mgaza wa Korogwe, huyu alikuwa walii mkubwa sana. Alikuwa kila akija kwenye ile maulidi alikuwa akipewa nafasi ya kuzungumza. Wakati huo wa Sheikh Ramia kuna jambo lilimtokea akitoka Korogwe. Walikuwa wakitoka Korogwe kwa miguu kuja maulidini Bagamoyo. Walivyofika hapa mtoni, wakati ule kuna pantoni hizi za kuvusha. Walifika jioni pale pantoni ilishatiwa nanga kule na yule mvushaji ameshaondoka. Sheikh Omar Mgaza aliwaambia muridi wake, fumbeni macho, Sheikh Ramia anatuvusha. Na ni kweli walivyofumba macho wakajikuta wameshafika zawiani. Na huku Sheikh Ramia alikuwa kwenye dhikiri, alisimamisha dhikiri akasema tusubiri kidogo, kumbe alikuwa anamvusha Sheikh Omar Mgaza na watu wake. Sheikh Omar Mgaza alikuwa anasema hii hadhara mimi nina imani nayo kwamba ninapokuja kwenye hii hadhara basi nimefika Madina kumzuru Mtume. Kwa hiyo hiyo ndio asili ya maulidi ile, na ndio maana utakuta maulidi ile umati wote ule hatuwezi kuwawekea vikalio, watu wanakaa chini na hakuna hata mara moja ukamsikia MC akiwaambia watu jamani, tulieni. Kila mtu anatulia na kuna kuwa kimya, na sio rahisi kwa umati kama ule watu wasifanye fujo. Wana imani kwamba wamefika kweli nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawaalika na nyie mje kupata baraka hizo za Mtume. Wama alaina illa albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.